Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako upendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunazungumza mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa kwa sababu ndiko maeneo ambako kuna machafuko mengi na masikio, macho na mawazo yote yanaelekezwa katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na machafuko yanayoendelea na ambayo yanasababishwa na nchi ya Rwanda kupitia AFC M23. Lakini tunakuletea vile habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti mosi mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Je, nini kimetokea huko Komanda? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kuna audio pamoja na video vinavyosambazwa kwamba kwenye uwanja au kwenye ngome ya MONUSCO kumekutwa watu ambao wanatajwa kuwa ADF na watu hao wakahaji wakawakamata kwa ajili ya kuwachoma. Je, ni kweli? Mambo ambayo yanaonekana kusambazwa kwenye mitandao, picha, video zinazoonekana pamoja na audio vimeshuhudiwa na kuthibitishwa ni mambo ambayo yametokea Komanda. Ukweli au uongo, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla nikuambie ukweli, kabla ujue ukweli, kabla ugundue ukweli, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujiabone, huu ni muda wako, tafadhali ujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Bila kusahau kwamba ukijiabone utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mara tu tunaporusha na kuweka hewani. Hivi na kuomba uwe makini, uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunakwenda kufanya mahojiano na mkaaji anayepatikana Komanda muda kama huu leo siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti mosi mwaka wa 2025. Kumbuka kwamba haya ni matangazo yetu ya mchana. Tunakualika kutufata kusikiliza mahojiano yetu. Nasema kwa mara nyingine tena, karibuni, na bila ya kupoteza muda. Bwana Muno, kwanza kabisa habari za leo?
Salama salama kabisa, iko salama, iko kwetu hapa mjini Komanda.
Shukrani. Labda ningeuliza, kwa kweli wewe ni mkahaji wa Komanda kwa muda kama huu ambao tunaongea na wewe leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti mosi mwaka wa 2025. Kwa muda ambao tunafanya na wewe mahojiano haya, unapatikana katika mji wa Komanda?
Niko kwenye mji Komanda kabisa bila shida yoyote.
Asante. Tumekupigia simu Kuna Nini News imependa ipate mwangaza kuhusu habari ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, haswa kuna video ambayo inasambazwa na ambayo inazungumza kwamba video hii au video hiyo ni video ambayo ni picha ya hapo Komanda, kukiwa watu wanaokamatwa na kutendewa mambo yasiyokuwa mambo mazuri, yaani wanateswa, kwa kuwa picha yenyewe inaonyesha kuna baadhi ya watu wanaowekwa gurudumu kwenye shingo kwa ajili ya kuchomwa, na wanasema picha hiyo kwamba ni ya Komanda, ni kutoka kwenye upango wa watu wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanaojulikana kama vile MONUSCO.
Je, habari hizo ni za kweli na picha hiyo kweli ni ya Komanda? Karibu kwa channel yetu pendelevu Kuna Nini News.
Asante, asante kwa ulizo, na ningesema ya kama ile picha ambayo inazunguka sio ya Komanda, yani hii ni uongo, uongo mtupu kabisa. Kwani nami nilipima kwa sasa nimezungumza na wewe, niko Komanda Sat, kwa kuwa hata jana nilikuwa kwenye kikao ya MONUSCO na nilienda hata hopital general parce que kikao ya MONUSCO ni karibu na hopital general yetu ya hapa Komanda. Nitajulisha kama hii picha ambayo inazunguka huko kwa mtandao kwenye Facebook ni picha ya uongo, hii haiko kabisa Komanda, na hii ni ambao watu wanafanya tu picha ya fasi fulani na wanatia kwa jina ya Komanda, kwa kuwa tangu siku ya ambayo iliyopita Komanda kulikuwa fujo, lakini watu wanaanza kuchangachanga mambo. Nitakwambia kama hii haiko picha ya Komanda. Komanda hakuna shida, hawakuweza kukamata ADF kwenye kikao ya MONUSCO, hapana. Yani hii ni uongo utupu kabisa.
Yaani, ninapokuelewa kuna mambo mawili ambayo mwenyewe ambaye unapatikana hapo unayapinga. Kwanza, picha yenyewe sio picha ya hapo Komanda, na pia kwenye makazi au ngome ya MONUSCO yaonekana hakuna chochote.
Hakuna chochote kabisa, hakuna chochote tangu jana, hakuna chochote. Na jana fujo kidogo iko, wajeshi yetu ya FARDC waliweza kutia pahali pao, yani makaa yao ilikuwa kwenye ADF iliweza kutokea siku iliyopita, na wajeshi wetu waliweza enda tia kaya yao kule na kuona wajeshi wetu wa FARDC wanabeba mzigo yao wanaenda kule kwenda tia kaya yao, ndio ikaleta woga wa population Tanzania. ADF wana tena ADF walitoka kwa MONUSCO tupu, hakuna wa ADF ambao waliweza toka kwa bureau MONUSCO, na ni mere tu ambayo inapita pita na watu wanasema, unajua kitu kufanyika, watu wanasema tena wengi sana, lakini kwenye tunakuwa namna tunakuwa pia wakaaji tunapita kuangalia eske ni kweli ambao watu wanasema yenye watu wanaeleza, lakini kwa kweli nitakukonfirme ya kama hakuna kitu chochote ambacho iliweza pitika kwenye mikao ya MONUSCO yetu hapa Komanda.
Lakini mwenyewe tangu picha hizi zianze kusambazwa leo siku ya Ijumaa, umepata muda wa kufika maeneo hayo? Kwa kuwa umesema ulikuwa mahali hapo jana siku ya Alhamisi. Tangu leo mapema picha hizo zisambazwe, umepafika tayari?
Nimepafika na hata nyumba ambao watu wanaizunguka hakuna kabisa, iko nyumba ya kwa Komanda na haiko naishi hapa kwa ni picha hapa nyingine ambao wanachanga tu na ongea ongea ni kamata kwa
Halo, yani mtandao unataka tusumbua, ijapo ulikuwa ukisikika vizuri, hapa imeanza kuyumbayumba, labda ungebadili position ya kwako. Ehem. Wasikilizaji wetu pia watazamaji wa Kuna Nini News, tunaomba mtuwe radhi kwa sababu mtandao umeyumbayumba na itawapelekea nyinyi kutokufata vizuri maneno, lakini cha muhimu ni ujumbe ambao mnasikia maneno anayoyaongea mkaji huyo wa hapo Komanda. Labda ningependa kujua kutoka kwako nini ambacho kinaweza kikasukume watu kwanza kuweka mji wa Komanda kwenye vichwa vyao au kusambaza jina la Komanda katika hali hiyo ya mambo yasiyokuwa sawa, na pili kutaja MONUSCO kuwa ni wao wanaweka adui au kwenye makazi yao, kwenye ngome yao kumekutwa adui. Nyinyi wakaaji wa hapo Komanda mna uhusiano gani na MONUSCO ili ifikie watu uweza kusambaza habari za aina hiyo kwenye mitandao?
Unajua watu wanasema sana juu ya MONUSCO, na hata kama watu walisema sio ambao wenyewe tunaona kwa MONUSCO ndio watu wanasema. Unajua kama wakati tulipopata na mshiba hapa ni MONUSCO ndio ambao iliweza intervenir kuchimba hata shimo ya wale watu ambao walifariki na waliwazika. Alors kwa ngambo yetu Komanda hapa hatuyaona kwanza ambao wanasema watu wanasema juu ya MONUSCO vibaya, lakini ni watu tu namna Komanda kulikuwa shida, Wanaja kamata mambo ya fasi zingine wanatia kwa jina ya Komanda. Na kwa hiyo autorité, yani maire, yani ate wetu administrateur wa territoire ya Irumu kwenye tunapatikana ndani ya mji ya Komanda, ndani ya territoire ya Irumu, aliweza kupinga pia hii ya watu paske aliweza kamata makushe yote tangu siku magumu iliweza patikana, anakuwa na mareunion mbalimbali na wakushe mbalimbali. Kwa hiyo administrateur wetu aliweza kukataza hiyo pia na wanatuma pia watu kufanya ma investigation kuna namna gani mtu ambao anafanya vitu vile waweze kumkamata na kumtia mbele ya serikali.
Na baada ya habari hizo kusambazwa, wakaaji ambao labda wanasomea barua ndani ya bahasha, yaani wale ambao wamesikia fununu tayari na wanaendeleza au kuendelea kusambaza habari za aina hiyo, wanaongea nini baada ya kusikia hayo? Wakaaji ambao bado labda bado hawajafika eneo ambako kuna ngome ya MONUSCO, mnasikiaje? Nini kinachosemeka kwenye mabaa, kwenye vichochoroni, sijui nini kinasemwa kwenye midomo ya wakaaji ambao labda hawajafuatilia na kuchunguza habari hizi? Nini wanaongea kuhusu MONUSCO?
Wakaaji mbele, wakaaji walikuwa wakisema kama MONUSCO naomba itoke, itoke kabisa. Wamechoka pia na MONUSCO. MONUSCO wamefanya deja miaka 25 kwa nchi yetu, lakini MONUSCO hawezi weza kutoka paske ni gouvernement yetu ya Congo ndio waliweza patana na MONUSCO. Lakini siku hata siku tulikuwa tukizika watu waliofariki, population walikuwa natomboka tu kusema hawapendi MONUSCO. Pia hata kuto hapa kwetu Komanda, MONUSCO waweze kutoka, waweze kutoka kabisa. Kwa hiyo ndio wakaaji hata kama leo wanasema keno wa ADF wanatoka kwa MONUSCO, lakini sisi pia wananchi wa Komanda hapa hatukuona na macho yetu na hatuna confirmation ambayo tunaweza sema, lakini tunasema ni uongo tu ambao watu wanakamata jina ya Komanda kwa mshiba ambao uliweza pita siku iliyopita hapa.
Na wakati habari hizo zimesambazwa na picha hiyo imesambazwa kwa jina ya kuichafua MONUSCO au kuichafua jina ya Komanda kwamba ndiko wakaaji wamefanya hivyo. Je, wakuu viongozi kando na administrator kama wanavyoongea, asasi za kiraia au watu wa tahaba au viongozi tofauti wamechukua mbinu gani kuweza kuhamasisha na kuhimiza wakaaji ili kuondoa hile ndani ya vichwa vyao, kuhakikisha au kuhakikishia, kuwathibitishia kwamba yale ambayo yanasambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ambayo inachafua jina la MONUSCO sio MONUSCO, na wao wawe na kile kwenye vichwa vyao kwamba walikuwa wakiongea uongo kuhusu MONUSCO?
Ndio, hata pia hata kama tunaongea hapa tulikuwa na message na macommuniqué ambayo administrator yetu aliweza leta kunako mitambo yetu ya, pia hapa ya maradio yetu ya Komanda hapa, na kukataza wakaaji wasifanye hivyo hivyo, kwa kuwa leo watu wanaongea vibaya na jina MONUSCO sur terrain, wakati wanaenda kule kwenye mihali ambao pahali pa MONUSCO naikala inakuwa tena mambo mengine haina doc, ni uongo ambao watu wanaongea tu. Kwa hiyo administrator aliweza kuleta tangazo kusema kama mtu ambao wataweza kumkamata ambao anafanya hivi atapita, atakuwa watamtia mbele ya serikali yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Naamini sisi waandishi wa habari na Kuna Nini News, channel yako pendelevu Kuna Nini News, wakati tunatoa habari kama hii kwa ajili ya kufuatilia kujua ukweli, naamini kwamba na ukweli uwe na haki itendeke. Lakini kwa bahati mbaya, miongoni mwa watu wanaotufata wakati tunafuatilia kujua ukweli kuhusu video inayosambazwa na habari pamoja na audio zinazosambazwa huko na kule, itaonekana kama vile sisi hao tunashota vidole na wamoja kwamba tunatetea MONUSCO, licha ya kwamba tunatoa habari kadiri ilivyo. Je, habari kama hizi vyombo vya habari vinyamazie wakati tayari zimesambazwa sehemu zote kote duniani? Labda una ujumbe wowote kuhusiana na hili?
Ujumbe ambao nitaleta iko hii habari ambayo tunaongelea, sio wewe tu, Lakini hata kama kutoka huku ngambo za Bunia kwenye ya province ya Ituri waliweza kuniita na kuniuliza eske kweli mambo ambayo nazunguka kwenye mitandao, kwenye Facebook ni kweli, na tuliweza kusema kama hii ni uongo kabisa, ile uongo kwa kuwa unajua kama watu wengi pia wanakuwa na majamaa hapa, wanauliza leo tuamue tunaweza kamata eske, na message ambayo tuliweza kuwapatia tu ni ile message ambayo tuna kusema kile ni uongo na pia kurisiko, lakini tunasema kama waongozi wetu wa nchi wanajiandaa kwa kuleta salama ndani ya mji wetu wa Komanda. Pia wana
Labda msamani pale mtandao ulicheza kidogo.
unajua
Viongozi wa nchi wanajiandaa, labda ungerudilia pale.
hata kuna wa viongozi wa nchi wanajiandaa, wanasema kama wataweza kuleta amani ndani ya mji wetu ya Kongo. Kwa hiyo tuliweza kusema population yetu kukaa kimya, hata kama sasa ukatupiga Komanda utakuta salama kabisa hii, watu wanatembea bila shida yoyote.
Sijui ikiwa unanifuata pale.
Tunafuata vizuri.
Labda kwa mwisho ningependa kujua kutoka kwako hali ya Komanda kwa sasa ikoje?
Hali ya Komanda iko kabisa shida yoyote, kwa kuwa activités zote sio economique zote bila shida yoyote. Na watu hata jana watu enda kwa mashamba, watu wameanza ingia kwa mashamba yao kusema salama kwanza kia iko, kwa kuwa waongozi waliweza kuleta majeshi kurenforcer majeshi ya DC na UPDF na MONUSCO pia, ili waweze kuchunga population na mali zao.
Bwana Muno, asante sana kwa kukubali kufanya nasi mahojiano. Tukianza na wewe hadi vile tunavyohitimisha, labda ungerejelea jina lako kamilifu kwa kuwa nimetaja jina moja.
Kwa majina wananiita Muno Ombuzo, niko mkakomanda hapa hapa ndio.
Asante. Hivi Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako.
Asante pia.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tunaomba mtuwe radhi kwa sababu sauti haikuwa nyororo, sauti haikuwa mora kabisa, na hiyo ni kutokana na hali ya mtandao ambao haukuwa imara. Tunaomba tafadhali mtuwe radhi, lakini ninachoamini ni kwamba yaliyo ya muhimu au ujumbe ambao ulikuwa ndani ya mahojiano yetu mulihufata, mulihusikia, kisa na mkasa au kilicho cha muhimu na kile ambacho tuliongelea kwenye mahojiano yetu ni kutokana na video inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na tayari imeenea kote duniani. Niruhusu niongee hilo, na vile vile kuna audio inayosindikiza video hiyo. Audio yenyewe imesema kwamba watu waliokamatwa na ambao hutandikwa viboko ni wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF waliokuwa wakifichwa au kufichama ndani ya upango wa MONUSCO uko Komanda, na wakahaji wakawavumbua na kuwakamata ili kwenda kuwachoma. Lakini baada ya mahojiano hayo na kufuatilia, imegunduliwa kwanza video yenyewe siyo video ya Komanda au siyo picha ya Komanda. Hilo ni la kwanza. Na pili, habari kuhusu MONUSCO ni za uongo, siyo kusema kwamba mahali walikoshikwa au mahali ambapo watu hao wamekamatwa siyo kwenye upango wa MONUSCO sehemu za Komanda. Yaani ni matukio mawili tofauti. Kwanza, mji au picha siyo ya mji wa Komanda, na pili, mahali ambapo wako au watu wako wao walikamatwa sio kwenye upango wa MONUSCO hapo Komanda. Ni habari zilizokuja kuleta mwangaza kuhusu mambo mawili muhimu ambayo ni jina la mji wa Komanda na sehemu ambako tukio lilitokea kuwa kwenye upango au ngome ya MONUSCO sehemu hiyo hiyo ya Komanda. Habari hizo zimekanushwa na wakahaji ambao wanapatikana hapo Komanda, wakisema mambo hayo ni uvumi tu usiokuwa na msingi, na ikiwa mambo hayo yameshuhudiwa ni nje ya mji wa Komanda, pia maeneo ya MONUSCO hapo Komanda, ikiwa yalitendeka ni nje ya maeneo hayo.
Na ni kufikia hapo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kabla ya kuachana, nikumbushe kwamba huyo mkaaji ametupa picha ya Komanda mahali ambapo yeye mwenyewe yupo. Hivi tunaomba watazamaji na wasikilizaji wasimtuhumu mkaaji huyu anayetupa habari kwa njia moja au nyingine, kwa sababu huwa watu wanapotoa habari zilizo sahihi na ambazo zimeshuhudiwa kuonekana ukweli wake, watu husemwa kwamba huenda wanatetea MONUSCO. Hatutetei MONUSCO, lakini tunatoa habari kadiri ilivyo na ukweli wa mambo kama vile ilivyo. Basi na kuomba mtazamaji, kabla ya kuondoka, wewe ambaye bado huja subscribe, huu ni muda wako. Usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na vile vile itakupelekea wewe mwenyewe kuwa wa kwanza kupata habari zetu, na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Acha nikushukuru wewe mtazamaji uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Acha nikushukuru wewe msikilizaji uliyekubali kutusikiliza tangu mwanzo hadi mwisho. Acha nikushukuru basi wewe ambaye unaipenda channel yako hii Kuna Nini News. Hadi tutakapokutana tena hewani, ninakutakia kila laheri.